Tukiwa tumekaribia kufika, yaani nyumba ya mama, nikiwa naiona kwa mbali kidogo, moyo wangu ulishtuka sana. Niliona kitu ambacho sikukitegemea kukiona. Niliona lile daladala la ajabu lilikuwa limepaki pale nyumbani, na mama alikuwa akiongea na yule dereva pamoja na konda wake. Mama, mama, nilishindwa kutamka na pale pale nilianguka chini na kupoteza fahamu. Nikiwa nimepoteza fahamu pale chini, niliota ndoto, niliota nipo polini nakimbizwa na yule dereva pamoja na konda. Miguu yangu ilikuwa mizito sana, kila nikikimbia nilishindwa, ilikuwa ni kama nakimbia kwenye mchanga. Nilijitahidi lakini ilikuwa bure. Nilipoangalia nyuma, niliwaona yule dereva na konda wakikaribia kunifikia. Katika haraka haraka zangu na katika harakati za kutaka kuongeza spidi, nikajikuta nimeanguka chini. Niliangalia nyuma, walikuwa wamenikaribia kabisa. Nilisimama na kuanza kukimbia tena kwa nguvu zote, kwa gumu hivyo hivyo. Sikufika mbali, nikaanguka tena chini. Safari hii kabla sijaamua, walinikamata na kuanza kunibaruza huku wakiwa wananikimbia. Waliniburuza chini kwa umbali mrefu. Damu zilianza kunitoka tumboni. Nilimwomba waniache lakini hakuelewa. Waliendelea kuniburuza mpaka tulifika mtoni. Kufika mtoni, walinyanyua na kunitupia kwenye ule mto. Nilijaribu kuogelea lakini nilishindwa. Taratibu nikaanza kuzama. Nikiwa nazama huku na kunywa maji kwa wingi ndani ya maji, nilimuona mama akinipea mkono. Nilianza kuufuata mkono wake ili nimshike, lakini kabla sijashuka alitokea yule konda na kunipiga panga kichwani. Pale pale fahamu zangu zilikatika na kurejea na kushuka toka kwenye ndoto. Ndoto, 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 nilitamka kwa nguvu kwa mara zaidi ya tatu. Muda wote ule mama aliongozana na yale alikuwa akikimbiza. Niliona lile daladala la ajabu ikiwa limepaki pale nyumbani. Niliona daladala la ajabu likiwa limepaki pale nyumbani. Mama alikuwa akiongea na yule dereva pamoja na konda wake. Nilishangaa kwa kuita mama, mama zaidi ya mara tatu kumtaka, na pale pale nilianguka chini na kupoteza fahamu. Nikiwa nimepoteza fahamu pale pale chini, niliota ndoto. Niliota nipo polini nikikimbizwa na yule dereva pamoja na konda wake. Miguu yangu ilikuwa mizito sana, kila nikikimbia nilishindwa. Ilikuwa ni kama nakimbia kwenye mchanga. Nilijitahidi lakini ilikuwa bure. Nilipoangalia nyuma, niliwaona yule dereva pamoja na konda wake wakinikaribia. Katika harakati za kutaka kuongeza spidi, nikajikuta nimeanguka chini. Niliangalia nyuma, walikuwa wamenikaribia kabisa. Nilisimama na kuanza kukimbia kwa mara nyingine, japo kwa ugumu hivyo hivyo. Sikufika mbali, nikaanguka tena chini. Safari hii kabla sijasimama, walinikamata na kuanza Kuniburuza huku wakiwa wanakimbia. Waliniburuza chini kwa umbali mrefu, damu zilianza kunitoka tumboni. Niliwaambia kwa hasira na kwa ukali huku nikitokwa na machozi kwamba waniache, lakini hawakuelewa. Waliendelea kuniburuza mpaka tulifika mtoni. Kufika mtoni, walinyanyua na kunitupia kwenye ule mto. Nilijaribu kuogelea lakini nilishindwa. Taratibu nikaanza kuzama. Nikiwa nazama huku na kunywa maji. Ndani ya maji nilimuona mama akinipa mkono. Nilianza kufuata mkono wake ili nishike, lakini kabla sijaufikia ule mkono, alitokea yule konda na kunipiga panga kichwani. Pale pale fahamu zangu zikanirejea na kushtuka kutoka kwenye usingizi, yaani kwenye ndoto. Nilizungumza mara tatu, ndoto, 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 na nilitamka kwa nguvu. Muda wote ule mama niliongozana naye alikuwa akinitazama tu bila kusema lolote. Nilisimama kutoka pale chini nilipoanguka baada ya kupoteza fahamu, kuanza kujikung'uta vumbi. Cha ajabu, wakati najipukuta kichwani nilihisi maumivu makali. Niliposhika vizuri nilishika damu kichwani kwangu. Kilikuwa na jeraha kubwa la kukatwa na panga. Nilishangaa sana. Panga? Si nimekatwa ndotoni? Si nilikuwa naota? Iweje niwe na jeraha la kweli? Nilijiuliza maswali bila kupata majibu. Ili jeraha nimepata wapi? Mbona nina damu na jeraha la panga kichwani? Nilimuuliza yule mama, jeraha gani? Mbona kichwa chako kipo kawaida tu, hakuna damu wala jeraha, aliniambia. Wewe unaona hizi damu kichwani au jeraha? Hapana, nilimwambia tena kwa mshangao. Martin, utakuwa unachanganyikiwa. Kichwani kwako hakuna jeraha lolote. Umejikwaa hapa, umeanguka na kuinuka, ilo jeraha kichwani litokee wapi? Aliniambia yule mama. Niliguna na nikamwambia, nani amejikwaa? Mimi sijajikwaa. Mimi nimeanguka baada ya kumuona mama na lile daladala la kichawi. Nilimwambia, mama yako yuko wapi na ilo daladala liko wapi? Aliniuliza. Nilishangaa. Si lile pale nyumbani, na amuoni mama yule pale anaongea na wale niliowaambia, huku nikionyesha na vidole nyumbani na kupeleka macho yale nyumbani, lakini cha ajabu halikuwepo daladala wala mama hakuwepo pale. Yuko wapi huyo mama yako? Aliniuliza yule mama niliyoenda naye. Alikuwa pale anaongea na yule dereva, nilimjibu. Inakuwaje ukumuona wewe tu? Mbona mimi sijamuona? Aliniambia yule mama. Majibu ya yule mama yalizidi kunichanganya sana. Nilishindwa kuelewa nini kinachoendelea. Mambo matatu makubwa yalinichanganya sana. Moja ilikuwa ni jeraha la panga kichwani. Inakuwaje yeye asilione wakati mimi najisikia maumivu na nilishika kabisa damu? La pili lililonichanganya ni suala la kusema nimeanguka na kujikwaa wakati mimi katika fahamu zangu nilikuwa najua nilianguka na kuzimia baada ya kumuona mama. Na la tatu lililonichanganya ni lile ndoto na lile jeraha. Nilijiuliza inakuwaje nipigwe panga kwenye ndoto alafu nione kama maisha halisi. Hamu ya kwenda pale nyumbani iliniisha kabisa. Nilianza kuogopa. Yule mama aliniambia twende, Lakini moyo wangu ulikataa kabisa. Nilimkatalia, hakunielewa, alinilazimisha twende. Aliniambia kuna mambo ya muhimu inabidi ukaniambie. Tulibishana kwa muda mrefu sana. Nilimkatalia kata kata kuwa siwezi kwenda pale nyumbani. Alinishika na kuanza kunivuta twende, ila nilishindwa nguvu. Wapita njia wakawa wanatushangaa jinsi tulivyokuwa tunabishana kwa nguvu. Sikia kijana, ni muhimu sana tukaenda. Mambo ninayoyataka kukuambia ni kwa faida yako mwenyewe, hata nisipokuambia leo, ipo siku utanitafuta mwenyewe ili nikwambie. Hivyo naomba tusipotezane muda, twende nikakwambie, aliniambia. Naomba niambie hapa hapa, pale mimi siendi, naogopa siendi, nilimjibu huku nikimkazia macho na nikiwa natetemeka, kijasho chembamba kilikuwa kinanitoka. Kama hutaki kwenda, maana yake unakubaliana na maneno ya watu kuwa mama yako ni mchawi, ndio maana unaogopa kwenda nyumbani kwake. Kitendo chako cha kukataa kwenda hakina tofauti na maneno ya watu wanaotuambiaga kuwa na kusema mabaya kuhusu mama yako mchawi. Pamoja na yote yalinitokea, bado sikuwa na imani kama mama mchawi. Siku zote nilipinga hilo. Kauli hii ya kusema kuwa kama nakataa kwenda naungana na wanaosema mama yangu mchawi iliniuma sana. Hapana, mama sio mchawi, nilimwambia, na mimi sikubaliani na hao wanaosema mama yangu ni mchawi, nilimwambia. Hukubaliani na hao wanaosema maana yake ni mchawi, basi twende tukaangalie pale pale nyumbani kwenu, aliniambia yule mama. Hapana mama, sio mchawi, lakini pale nyumbani siendi, nilimjibu. Basi kama huendi unakubaliana na hao wanaosema mama yako mchawi, aliniambia. Maneno yake yalinitibua sana. Kwa hasira nikaamua kwenda naye hadi pale nyumbani. Tulifika hadi pale nyumbani. Kichwa bado kilikuwa kinaniuma sana na damu zilikuwa zikinichuruzika, japo yule mama alikuwa haoni jeraha langu wala zile damu. Tulifika pale tukafungua mlango na kuingia ndani. Cha ajabu, baada ya kuingia ndani, nyumba ilikuwa tofauti na nilivyoiacha. Siku ile naondoka na mdogo wangu, meza na viti vilikuwa vimepangwa tofauti na vile tulivyopanga sisi. Hali ile ilinitisha, nikawa narudi nyuma taratibu ili nitoke nje, lakini kabla sijafika mlangoni, yule mama alinishika kwa nguvu na kunivutia ndani. Nilijaribu kupambana naye, nilishindwa. Alikuwa na nguvu zisizo za kawaida. Niache, niache, nilipiga kelele, lakini ilikuwa bure. Alinivuta na kuniingiza kwenye kile chumba ambacho mama alitukataza kuingia. Cha ajabu, yani tulipita na mlangoni, mlango ulikuwa umefungwa mle ndani. Chumba kilikuwa cheupe kabisa, hakuwa na kitu chochote. Ile hali ya kupita mlangoni bila kufungua mlango ilinifanya nimwogope yule mama. Kuna mambo makubwa ya msingi inabidi uyafahamu, aliniambia. We nani? Inakuwaje tumepita mlangoni bila kufungua mlango? Nilimuuliza. Mimi nani? Yaani leo Martin hunijui mimi nani? Aliniuliza. Nakufahamu kama rafiki wa mama kipindi yupo hai, lakini kwa yaliyotokea hapa Nashindwa kukuelewa, inakuwaje ukawa na nguvu nyingi za kunizidi mimi? Imekuwaje tukapita pale mlangoni bila kufungua mlango? Nilimuuliza. Yote unayoniuliza sio ya muhimu. Jambo la muhimu ni kujua kwa nini tupo hapa. Ilibidi uniulize kwa nini tumeingia humu ndani, aliniambia. Sikumjibu. Nilisimama na kwenda pale mlangoni na kutaka kutoka nje. Cha ajabu sikuweza. Nilijaribu kupita kama tulivyopita, lakini haikuwezekana. Humu ndani huwezi kutoka bila ruhusa yangu, hivyo cha acha kupoteza muda, njoo kaa chini nikupe maelezo na maagizo yako, aliniambia. Maelezo na maagizo gani tena? Nilimuuliza. Kujua maagizo gani? Njoo ukae hapa chini nikupe, aliniambia. Nikiwa na hofu, aliendelea na kukaa pale chini alipo. Mambo si hayo sasa, ulichukua unabisha nini? Aliniambia tukiwa mle ndani. Kichwa kiliacha kuniuma na vile jeraha la kichwani sikuhisi tena. Niliposhika kichwani niliona kichwa kipo kawaida kabisa. Alinyoosha mkono juu, unga mweusi ukaja kwenye mkono wake. Alichota kidogo na kunipa nile. Kula huu unga, aliniambia. Hapana, nakulaje bila maelekezo? Alafu huu uchawi hiki ni nini? Nilimwambia huku nikiwa namtolea macho kwa mshangao. Kwa usalama wako naomba acha ubishi. Hapa tulipo ni sehemu hatari, hivyo acha kuuliza uliza maswali ya kipumbavu. Maswali yako yanaweza kuwakera wakubwa wetu, aliniambia yule mama. Kuwakera kivipi? Mimi nataka kujua kama unaona nitawakera basi na sichukii huo unga, nilimwambia. Alichukua ule unga akanisukumeza mdomoni kwa nguvu. Nilijaribu kujizuia usiingie mdomoni, lakini ilishindikana. Baadhi niliumeza. Kitendo cha kumeza tu ule unga, nilianza kuona mambo yasiyo ya kawaida mle ndani. Niliwaona watu wengi wakiwa wamevaa nguo nyeusi. Walikuwa wamekaa chini na kuegemea ukuta. Walikuwa wametuzunguka na sisi tulikuwa katikati. Nilitaka kusimama na kukimbia, yule mama akanimwagia tena maji kidogo, nikajikuta nimekaa chini na nikakaa bila uoga. Watu wote sikuwaelewa kama ni wanawake au wanaume, maana walikuwa wamejifunika mwili mzima hadi usoni. Kuanzia leo hiki ni chumba chako, kila siku itakupasa kuja humu ndani kutimiza majukumu yako. Hawa watu unaowaona walikuwa watu wa mama yako. Mama yako alikuwa anawahudumia, sasa ni hivi ni mama yako hayupo, wewe ndiye utakao kuwa unahudumia, aliniambia yule mama. Safari hii baada ya kumwagiwa yale maji, nilijikuta sina uoga wowote na nilikuwa na shauku kubwa ya kujua mengi hadi mwenyewe nilijishangaa na wala sikumbishia yule mama chochote. Nitakuwa nawasilisha nini? Nilimuuliza. Chakula chao sio tatizo, mama yako aliwatengeneza mitego mingi, hivyo kwa kutumia mitego ya mama yako utaweza kuwasilisha hawa wote, aliniambia. Mitego gani hiyo? Mama yako anavyo vyanzo vingi vya mapato, hivyo kwa kutumia vyanzo hivyo utaweza kuwahudumia hawa viumbe. Hapo ndipo sipaelewi, nifafanulie vyanzo gani? Maana Nipo gizani bado, hakuna haja ya kuongea kwa mafumbo. Wewe niambie vyanzo vya mapato alivyoviacha mama ni vipi? Nilimwambia vipo vingi, kadri muda utakavyokuwa unaenda navyo utavyovijua, ila kwa leo nitakwambia viwili ambavyo ni daladala na nyumba iliyopo mtaa wa pili. Aliniambia maelezo kuwa mama ana daladala yalinifanya nimkumbuke yule mzee aliyeniambia kuwa anataka nimuuzie daladala la mama baada ya kunisaidia kuwasiliana na mama. Daladala na hiyo nyumba mbona hatujawahi kuviona? Mbona tulikuwa tunaishi maisha ya dhiki sana na mama hajawahi kutuambia kama ana hizo mali? Niliuliza. Hizo mali zinakutajia sio za kawaida, hazionekani katika macho ya kawaida. Yaani hata hivyo nyumba ambayo nakuambia si ya kawaida, bila dawa na bila msaada wetu huwezi ona kitu, aliniambia. Sasa kama si vitu vya kawaida tutapataje pesa? Yaani kama hilo daladala watu wa kawaida hawalioni, watapandaje? Na sisi tutapataje pesa? Na kama hiyo nyumba watu hawaoni, sisi tutapataje pesa? Nilimuuliza. Kuhusu daladala, mchana watu wanaliona kama gari mengine na wanapanda, na kazi yake kubwa ni kuwanyonya damu watu wote wanaopanda lile daladala, wanavyonyonya abiria bila wao kujua, ndio tunaonyeshwa kuwa ni viumbe. Na usiku lile daladala linabeba abiria maalum ambao ni viumbe visivyo vya kawaida, aliniambia. Niliguna. Na hivyo nyumba uliyosema inafanya kazi gani? Nilimuuliza. Ile nyumba mama yako kawapangisha wachawi wengine kuhifadhia vitu vyao. Kuna wachawi baadhi hawataki kuhifadhi uchawi wao kwenye nyumba zao za kawaida, hivyo wanahifadhi kwenye ile nyumba ya mama yako. Mpaka sasa ina wachawi 10 ambao wamehifadhi uchawi pale, na malipo wanalipa kila mwezi, aliniambia. Kwa hiyo hao wanalipa pesa au? Niliuliza. Hapana, hawalipi pesa, wao wanalipa viungo vya binadamu kama mikono, miguu, vichwa na viungo vingine. Niliguna. Kuanzia leo wewe ndiye mrithi wa vitu vyote vya mama yako, na mimi kazi yangu ilikuwa kukufundisha mpaka pale utakapokuwa tayari, aliniambia. Sawa, nilimjibu. Akili yangu haikuwa sawa. Nadhani ule unga alioniulisha ulinifanya niwe vile, yani ulinifanya nikubali kila kitu, maana mdomoni nilikubali, lakini kwa kiasi fulani nafsi yangu ilikataa kabisa, kwa sababu maisha yangu yote hayakuwa kitu nilichokitarajia kama uchawi. Kwa leo tumeishia hapa, ila itabidi uzunguke chumba kizima kuwasalimia, maana ndio watakao kuwa wanakusaidia wewe kwenye shughuli zako, aliniambia huku akisimama bila kupoteza muda. Na mimi nilisimama na kwenda kuwasogelea wale watu ambao walikuwa wamevaa nguo nyeusi juu mpaka chini na walikuwa wamekaa wakizunguka zunguka chumba chote. Nilimsogelea wa kwanza akaniambia. Nilimsogelea wa kwanza akaniinamia na kunionyesha sura yake. Sura yake ilikuwa imeharibika sana. Katika mazingira ya kawaida kumuona mtu kama yule lazima mtu ukimbie, lakini sikukimbia. Nadhani ule unga ulinipa ujasiri. Yule mama akaniambia, Wanavyoniinamia na mimi yanipasa niinamie kama ishara ya heshima. Nilimfuata wa pili, aliniinamia na kunionyesha sura yake, na mimi nilimuinamia, naye sura yake ilitisha vile vile. Nilimfuata watatu, akaniinamia na mimi nikaonyesha sura yake. Nilishtuka sura yake nianguke. Alikuwa ni marehemu baba yangu ambaye alifariki nikiwa na miaka 14. Nilimshangaa baba kuwepo pale, mtu aliyekufa miaka 14 nyuma, inawezekane vipi akawa pale tena akiwa hai? Ah, baba, nilitamka kwa mshangao. Yule mwanamke baada ya kuniona, ndipo katika hali ya mshangao alinisogelea na kunishika kichwa. Baada ya kunishika kichwa tu, madukuduku yangu yote yakapotea. Nikaona kawaida baba kuwa pale. Nikaendelea na kuwasalimia wengine. Nilimsogelea mwingine, alinionyesha sura, nikamkumbuka. Alikuwa ni kaka yangu wa kwanza kuzaliwa. Nikakumbuka alikufa miaka 3 iliyopita. Kifo chake kilikuwa cha utata sana. Alienda kulala akiwa mzima wa afya, lakini siku ya pili hakuamka. Muda ulipita, tulipoenda kumwamsha tulimkuta ameshakata roho. Kabla hajafa aliwahi kulalamika kwa majirani kuwa mama anataka kumuua, hali iliyopelekea watu wengi zaidi waamini kuwa mama ni mchawi. Nilizunguka chumba kizima kuwasalimia watu wote waliokuwa pale. Cha ajabu, wengi walikuwa ni ndugu zangu waliokufa miaka ya nyuma, ila pale walionekana wazima wa afya, japo sura zao zilikuwa zimeharibika sana na zilikuwa zimepakwa unga mweupe. Baada ya kuwasalimia wote kama nilivyoagizwa, yule mama nilienda kusimama katikati ya kile chumba. Yule mama alitoa kiti na kuniambia nikae. Wakati ananipa kile kiti, nikaona kama kiti cha kawaida, lakini nilipokaribia tu kilibadilika. Hakikuwa kiti, alikuwa ni mtoto wa yule mama ambaye alikuwa amedumaa na hana akili nzuri. Cha ajabu, sikushtuka wala kushangaa, niliendelea kumkalia kichwani. Yule mama baada ya mimi kukaa aliongea maneno ambayo sikuyaelewa maana yake. Baada ya kumaliza kuongea, watu wote waliokuwa mle ndani walinifata na kunishika miguu huku wakiniambia marehemu. Kila mmoja alikuja akinishika mguu na kwenda kukaa sehemu yake, huku akiwa kajifunika na nguo nyeusi toka chini mpaka juu. Baada ya zoezi lile kukamilika, yule mama alinipiga kichwani. Cha ajabu, baada ya kunipiga kichwani, mle ndani kila kitu kilipotea. Chumba kilikuwa cheupe sana mwanzo, kama mwanzo. Wale watu na vitu vingine vyote vilipotea. Alinishika mkono akanitoa nje kupitia pale pale mlangoni. Tulipita kama mara ya kwanza bila kufungua mlango. Tuliongozana mpaka nje. Kufika nje, akaniambia niende nyumbani, atanifata kesho yake kwa ajili ya maelekezo na mafunzo zaidi. Nilianza safari ya kurudi nyumbani na yeye akaingia ndani tena. Nikiwa uwanjani, kabla sijaondoka, nakumbuka za baba zikanijia. Nikatamani kumuuliza inakuwaje baba alikuwa pale na wale ndugu zangu waliokufa. Haraka sana nikarudi kumfata ndani alikoingia. Cha ajabu, mle ndani hakuwepo.
na lile chumba sikukiona. Nilizunguka nyumba nzima kumtafuta bila mafanikio pia. Nilihangaika kukifuata kile chumba, lakini nikaambulia patupu. Nikiwa nimekata tamaa, nilitoka nje na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Nikiwa sijafika mbali, nikakutana na yule mzee aliyetaka nimuuzie daladala. Kijana za saizi, aliniambia. Safi, nilimjibu kimkato na kuongoza mwendo. Kijana, nadhani ombi langu utakuwa umelifikiria. Ombi gani mzee? Nilimuuliza. Ah, si lile la kuniuzia daladala nililokuambia. Ah, mi sina daladala, niliuza majibu. Kijana, unapotea. Kwanza nimesikia yule mliokuwa mnaongea na yule mama. Yule mama anataka kukudhulumu baadhi ya mali ambazo mama yako amekuachia, aliniambia. Mambo yenu ya kichawi mimi siyataki, naomba uniache, nilimwambia. Ah, uyataki vipi? Mbona mle ndani ulikuwa unafuatilia kwa umakini, tena ulikuwa unauliza maswali. Ile hali akili yangu yote mama alichezea akili, nilimwambia. Najua alikuchezea akili, lakini swali la msingi ni kwa nini akuchezea akili? Sijui bwana, we mzee, naomba niache, nilimjibu yule mzee, na pale pale nikaongoza mwendo na kuondoka. Yule mama ni tapeli, anataka kukudhulumu mali zako, alafu yule mama ndiye aliyeshawishi mama yako akamuoa baba yako, aliniambia kwa sauti. Maneno yake yalinichoma moyo. Nilimpenda sana baba, kifo chake kiliniumiza sana. Kauli ya yule mzee kuwa yule mama ndiye aliyesababisha kifo cha baba ilikuwa ni kama kunitonesha kidonda. Nilirudi mpaka pale alipo na kumshika roba yule mzee. Unasemaje wewe? Nani aliyemuua baba yangu? Nilimuuliza kwa ukali. Baba yako aliuawa na mama yako, na aliyesababisha ni yule mama, aliniambia. Alinisababishia yeye kivipi? Yeye alimuua mumewe muda mrefu, hivyo alimshauri na mama yako amuue ili awe huru. Mama yako alikataa, lakini aliendelea kumshawishi mpaka akakubali, aliniambia. Baba alikufa, lakini mbona leo nimemwona pale? Nilimuuliza. Baba yako alikufa katika dunia ya kawaida, lakini katika ulimwengu wetu hakufa na hajafa mpaka leo. Ila kuhusu hilo nitakupa maelekezo siku nyingine, ila kwa leo naomba nikuambie kuhusu jambo moja. Yote mliokuwa mnaongea na yule mama, mimi niliyasikia, maana niliwafuata kichawi. Amekwambia daladala la mama yako ndio litakalo tumika kuwasilisha watu ambao mama yako anawafunga. Kuhusu hilo sio kweli. Damu ambayo mama yako alikuwa anakusanya kwa watu wanaopanda daladala lake haikutumika kuwasilisha wale watu, ilitumika kwa shughuli nyingine, aliniambia. Mzee, mbona mnanichanganya? Shughuli nyingine ipi hiyo? Nilimuuliza. Hiyo shughuli nyingine nitakuambia siku nyingine, ila naomba ujue mama yako ana mali nyingi sana. Watu anaowafuga yeye, chakula chake ni damu, na damu anayowapa huwa anaichukua kwenye kisima chake. Mama yako anamiliki kisima cha damu. Wale watu aliowaona mle ndani, kazi yao nyingi ni kusababisha ajali. Wakisababisha ajali, damu ikiwatoka watu wanazifyonza kichawi na kwenda kujaza kwenye kisima cha mama yako, aliniambia yule mzee.
Mama yako katika ulimwengu wetu wa kichawi ni mtu mkubwa sana. Yule mama anataka kukudhulumu baadhi ya mali, aliniambia. Maneno yake kiukweli yalinichanganya na kunichosha sana. Nilimwambia aniache niende, inatosha, sitaki tena kusikia hizo habari. Niliondoka na kumwacha ananiangalia. Nilitembea lakini sikufika mbali. Kwa mbali nilimwona mama akiwa akasimama ananinyoshea mkono nimfuate. Nilishtuka kumuona mama akiwa hai tena akiniita kwa kunionyeshea mkono. Nilitamani kukimbia lakini miguu yangu haikuwa na nguvu kitu kama moshi. Niliingilia na nikaanza kumfuata mama. Kila nilipomkaribia kumshika nilikuta hewa na nilimuona yupo kwa mbele zaidi. Nilizidi kumfuata mpaka tukatokea kwenye msitu wenye miti mingi. Nilizidi kumfuata lakini hivyo hivyo alipotea. Nilianza kumtafuta pale pale mti mingi bila mafanikio. Giza lilinikuta pale pale. Nilimtafuta na kumuita kwa sauti bila mafanikio. Nilikata tamaa na kuanza kurudi. Nikiwa njiani narudi, nikakutana na dada mmoja ambaye sikumfahamu kwa sura na sikuwahi kumuona, lakini alikuwa anaelekea ninakoelekea mimi. Tuliongozana tukiwa hatujafika mbali, alianza kuniongelesha. Kaka, inaonekana una mawazo sana, nini tatizo? Aliniuliza. Dada yangu, we acha tu, kuna mambo ya kifamilia yananichanganya sana, yaani hapa tangu asubuhi sijala kitu. Nilimjibu. Pole, kwani tatizo nini? Lakini aliniuliza. Acha tu, kuna mambo tu ya ajabu ajabu yananisumbua ambayo hadi sasa hata mimi siyaelewi. Nilimjibu. Ya ajabu yepi? Sema ukute ninauweza kukusaidia, aliniambia. Yaani picha ninayoipata mpaka sasa, kuna mambo ya kishirikina, ushirikina umezidi ambayo familia yangu ilikuwa inahusika nayo, na ninavyowaona wanataka kunilishisha au huwa ushirikina, lakini bado sina uhakika kabisa, maana siamini kabisa kama mama yangu alikuwa mchawi, nilimwambia. Lakini baada ya kumwambia nilishangaa sana moyoni kumwambia mtu nisiyemjua mambo yangu. Nilishangaa sana imekuwaje nikaongea na aya mtu nisiyemfahamu kabisa. Kwani wewe mchawi unachukuliaje? Unaonaje? Na mbaya au mzuri? Aliniuliza. Swali gani hilo dada? Uchawi ni mbaya. Tangu lini uchawi ukawa mzuri? Nilimwambia. Sikiliza kijana, sikuambie kitu. Kama mzazi wako ameamua kukulishisha hivyo vitu, usikatae. Chukua. Kukataa ni kujitafutia matatizo, lakini pia kumtafutia matatizo mama yako, maana mpaka sasa mama yako hauwezi kupata amani huko aliko mpaka wewe utakapopokea mikoba yake, aliniambia. Niliguna. Unaguna nini? Naomba fanya ninachokuambia kwa usalama wako na usalama wa mama yako. Yule mama na yule baba walikufata na kukuambia kuhusu mali za mama yako. Wote sio watu wema, wanataka kukutapeli baadhi ya mali. Achana nao. Kuanzia sasa mimi nitakuelekeza cha kufanya, aliniambia. Maneno yake yalinishtua na kunichanganya. Niligeuka haraka kumtazama, lakini hakuwepo, alikuwa ameshapotea. Niliangalia kushoto na kulia, sikumuona. Nilijawa na hofu na kuanza kukimbia kuelekea nyumbani. Nilifika stendi ya daladala kutaka kupanda gari niwahi nyumbani, lakini kumbukumbu Ya maneno ya yule mama kuwa mama ana daladala ilininyonya damu abiria kichawi. Ilinisha nikaamua kutembea kwa miguu kuelekea nyumbani. Nilitembea nikiwa naifata lami, sikutaka kupita njia za mkato. Nilitembea taratibu pembezoni mwa barabara. Nilitembea pembeni barabarani, lakini kuna wakati mwingine nilijikuta nipo katikati ya lami. Nilitembea kutokana na mawazo. Nilikuwa nishatulia na honi magari. We boya, kama unataka kufa kafie kwenu. Yaani kila mmoja alikuwa anazungumza yale anayojisikia na wengine kufikia hatua kunitajia maneno machafu. Nilimwangalia, sikujibu kitu, nikaenda pembeni ya barabara na kuendelea na safari. Lakini haukupita muda tena, kutokana na mawazo nilijikuta tena katikati ya lami na gari dogo ilipiga breki miguuni kwangu baada ya kunipigia honi mara nyingi na mimi kutosikia kutokana na mawazo. Oya, unataka kuchafua damu lami sio? Aliniambia yule dereva huku akishuka kunifata. Unataka kunipa kesi eh? Unataka kunipa kesi ya mauaji? Aliniuliza. Hapana, naomba nisamee. Hapana, naomba nisamee, niliongea kwa uoga. Nikusamee vipi? Kwa nini unapigia honi haupishi? Alinifokea. Nilipoteza muda. Aliniambia maneno mengi sana. Alinishika shati na kuanza kunivutavuta. Unataka kufa sio? Unataka kufa sio? Ngoja nikuoneshe kifo kilivyo. Alinishika na kuanza kunishushia kipigo. Naomba nisamee, mimi kazi yangu ilikuwa kuomba msamaha tu. Nisamee kaka, sitarudia tena, mfululizo, huku akiwa anapepesuka kwa ulevi. Mwili wangu haukuwa na nguvu kabisa. Alinishika na kunipiga sana. Niliendelea kumuomba msamaha, lakini hakunielewa. Mwishowe alinishika na kuniingiza kwenye gari lake na kunipeleka kituoni. Mpumbavu wewe, naenda kukushtaki kwa kosa la kutaka kujiua, aliniambia. Sikujibu kitu. Aliwasha gari moja kwa moja tukaelekea kituoni. Kufika kituoni alinishusha na akawa anaita afande, Afande Musa, Afande Musa, niletee, niletee. Ndiyo afande, alijibu. Afande Musa nakuja pale. Wakapeana mikono, kisha yule jamaa akaanza kumweleza Afande Musa tatizo langu kuwa nilikuwa nataka kujiua kwa kuwa nilikuwa natembea katikati ya barabara. Katika mazungumzo yao nilikuja kugundua kuwa yule jamaa aliyenipiga na kunileta pale kumbe alikuwa ni askari polisi. Walinishika na tukaenda kukaunta, wakanivua vitu ambavyo sitakiwi kuingia navyo ndani selo. Wakanisukumiza selo, lakini wakati wananisukumiza niingie selo, alitokea mzee alitaka kunimuuzia daladala. Anakosa gani huyo? Aliwauliza wale askari. Alikuwa anataka kujiua, alijaribu yule jamaa alionikamata. Fariki nikiwa na miaka 14. Nilimshangaa baba kuwepo pale, mtu aliyekufa miaka 14 nyuma, inawezekane vipi akawa pale tena akiwa hai? Ah, baba, nilitamka Mshangao yule mwanamke baada ya kuniona, ndipo katika hali ya mshangao alinisogelea na kunishika kichwa. Baada ya kunishika kichwa tu, madukuduku yangu yote yakapotea. Nikaona kawaida baba kuwa pale. Nikaendelea na kuwasalimia wengine. Nilimsogelea mwingine, alinionyesha sura, nikamkumbuka. Alikuwa ni kaka yangu wa kwanza kuzaliwa. Nikakumbuka alikufa miaka 3 iliyopita. Kifo chake kilikuwa cha utata sana. Alienda kulala akiwa mzima wa afya, lakini siku ya pili hakuamka. Muda ulipita, tulipoenda kumwamsha tulimkuta ameshakata roho. Kabla hajafa aliwahi kulalamika kwa majirani kuwa mama anataka kumuua, hali iliyopelekea watu wengi zaidi waamini kuwa mama ni mchawi. Nilizunguka chumba kizima kuwasalimia watu wote waliokuwa pale. Cha ajabu, wengi walikuwa ni ndugu zangu waliokufa miaka ya nyuma, ila pale walionekana wazima wa afya, japo sura zao zilikuwa zimeharibika sana na zilikuwa zimepakwa unga mweupe. Baada ya kuwasalimia wote kama nilivyoagizwa, yule mama nilienda kusimama katikati ya kile chumba. Yule mama alitoa kiti na kuniambia nikae. Wakati ananipa kile kiti, nikaona kama kiti cha kawaida, lakini nilipokaribia tu kilibadilika. Hakikuwa kiti, alikuwa ni mtoto wa yule mama ambaye alikuwa amedumaa na hana akili nzuri. Cha ajabu, sikushtuka wala kushangaa, niliendelea kumkalia kichwani. Yule mama baada ya mimi kukaa aliongea maneno ambayo sikuyaelewa maana yake. Baada ya kumaliza kuongea, watu wote waliokuwa mle ndani walinifata na kunishika miguu huku wakiniambia niwarehemu. Kila mmoja alikuja akinishika mguu na kwenda kukaa sehemu yake, huku akiwa kajifunika na nguo nyeusi toka chini mpaka juu. Baada ya zoezi lile kukamilika, yule mama alinipiga kichwani. Cha ajabu, baada ya kunipiga kichwani, mle ndani kila kitu kilipotea. Chumba kilikuwa cheupe sana mwanzo, kama mwanzo. Wale watu na vitu vingine vyote vilipotea. Alinishika mkono akanitoa nje kupitia pale pale mlangoni. Tulipita kama mara ya kwanza bila kufungua mlango. Tuliongozana mpaka nje. Kufika nje, akaniambia niende nyumbani, atanifata kesho yake kwa ajili ya maelekezo na mafunzo zaidi. Nilianza safari ya kurudi nyumbani na yeye akaingia ndani tena. Nikiwa uwanjani, kabla sijaondoka, nakumbuka za baba zikanijia. Nikatamani kumuuliza inakuwaje baba alikuwa pale na wale ndugu zangu waliokufa. Haraka sana nikarudi kumfuata ndani alikoingia. Cha ajabu, mle ndani hakuwepo na lile chumba sikukiona. Nilizunguka nyumba nzima kumtafuta bila mafanikio pia. Nilihangaika kukifuata kile chumba, lakini nikaambulia patupu. Nikiwa nimekata tamaa, nilitoka nje na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Nikiwa sijafika mbali, nikakutana na yule mzee aliyetaka nimuuzie daladala. Kijana za saizi, aliniambia. Safi, nilimjibu kimkato na kuongoza mwendo. Kijana, nadhani ombi langu utakuwa umelifikiria. Ombi gani mzee? Nilimuuliza. Ah, si lile la kuniuzia daladala niliyokuambia. Ah, mi sina daladala, niliweza majibu.
Kijana, unapotea. Kwanza nimesikia yule mliokuwa mnaongea na yule mama. Yule mama anataka kukudhulumu baadhi ya mali ambazo mama yako amekuachia, aliniambia. Mambo yenu ya kichawi mimi siyataki, naomba uniache, nilimwambia. Ah, uyataki vipi? Mbona mle ndani ulikuwa unafuatilia kwa umakini, tena ulikuwa unauliza maswali. Ile hali akili yangu yote mama alichezea akili. Nilimwambia najua alikuchezea akili, lakini swali la msingi ni kwa nini akuchezea akili? Sijui bwana, we mzee, naomba niache, nilimjibu yule mzee, na pale pale nikaongoza mwendo na kuondoka. Yule mama ni tapeli, anataka kukudhulumu mali zako, alafu yule mama ndiye aliyeshawishi mama yako akamuua baba yako, aliniambia kwa sauti. Maneno yake yalinichoma moyo. Nilimpenda sana baba, kifo chake kiliniumiza sana. Kauli ya yule mzee kuwa yule mama ndiye aliyesababisha kifo cha baba ilikuwa ni kama kunitonesha kidonda. Nilirudi mpaka pale alipo na kumshika roba yule mzee. Unasemaje wewe? Nani aliyemuua baba yangu? Nilimuuliza kwa ukali. Baba yako aliuawa na mama yako, na aliyesababisha ni yule mama, aliniambia. Alinisababishia yeye kivipi? Yeye alimuua mumewe muda mrefu, hivyo alimshauri na mama yako amuue ili awe huru. Mama yako alikataa, lakini aliendelea kumshawishi mpaka akakubali, aliniambia. Baba alikufa, lakini mbona leo nimemwona pale? Nilimuuliza. Baba yako alikufa katika dunia ya kawaida, lakini katika ulimwengu wetu hakufa na hajafa mpaka leo. Ila kuhusu hilo nitakupa maelekezo siku nyingine, ila kwa leo naomba nikuambie kuhusu jambo moja. Yote mliokuwa mnaongea na yule mama, mimi niliyasikia, maana niliwafuata kichawi. Amekwambia daladala la mama yako ndio litakalo tumika kuwasilisha watu ambao mama yako anawafunga. Kuhusu hilo sio kweli. Damu ambayo mama yako alikuwa anakusanya kwa watu wanaopanda daladala lake haikutumika kuwasilisha wale watu, ilitumika kwa shughuli nyingine, aliniambia. Mzee, mbona mnanichanganya? Shughuli nyingine ipi hiyo? Nilimuuliza. Hiyo shughuli nyingine nitakuambia siku nyingine, ila naomba ujue mama yako ana mali nyingi sana. Watu anaowafuga yeye chakula chake ni damu, na damu anayowapa wao huwa anaichukua kwenye kisima chake. Mama yako anamiliki kisima cha damu. Wale watu aliowaona mle ndani kazi yao nyingi ni kusababisha ajali. Wakisababisha ajali, damu ikiwatoka watu wanazifyonza kichawi na kwenda kujaza kwenye kisima cha mama yako, aliniambia yule mzee. Mama yako katika ulimwengu wetu wa kichawi ni mtu mkubwa sana. Yule mama anataka kukudhulumu baadhi ya mali, aliniambia. Maneno yake kiukweli yalinichanganya na kunichosha sana. Nilimwambia aniache niende, inatosha, sitaki tena kusikia hizo habari. Niliondoka na kumwacha ananiangalia. Nilitembea lakini sikufika mbali. Kwa mbali nilimwona mama akiwa akasimama ananinyoshea mkono nimfuate. Nilishtuka kumuona mama akiwa hai tena akiniita kwa kunionyeshea mkono. Nilitamani kukimbia lakini miguu yangu haikuwa na nguvu kitu kama moshi.
Niliingilia na nikaanza kumfuata mama. Kila nilipomkaribia kumshika nilikuta hewa na nilimuona yupo kwa mbele zaidi. Nilizidi kumfuata mpaka tukatokea kwenye msitu wenye miti mingi. Nilizidi kumfuata lakini hivyo hivyo alipotea. Nilianza kumtafuta pale pale mti mingi bila mafanikio. Giza lilinikuta pale pale. Nilimtafuta na kumuita kwa sauti bila mafanikio. Nilikata tamaa na kuanza kurudi. Nikiwa njiani narudi, nikakutana na dada mmoja ambaye sikumfahamu kwa sura na sikuwahi kumuona, lakini alikuwa anaelekea ninakoelekea mimi. Tuliongozana tukiwa hatujafika mbali, alianza kuniongelesha. Kaka, inaonekana una mawazo sana, nini tatizo? Aliniuliza. Dada yangu, we acha tu, kuna mambo ya kifamilia yananichanganya sana, yaani hapa tangu asubuhi sijala kitu. Nilimjibu, pole, kwani tatizo nini? Lakini aliniuliza, acha tu, kuna mambo tu ya ajabu ajabu yananisumbua ambayo hadi sasa hata mimi siyaelewi. Nilimjibu, ya ajabu yepi? Sema ukute ninauweza kukusaidia, aliniambia. Yaani picha ninayoipata mpaka sasa, kuna mambo ya kishirikina, ushirikina umezidi ambayo familia yangu ilikuwa inahusika nayo, na ninavyowaona wanataka kunilishisha au huwa ushirikina, lakini bado sina uhakika kabisa, maana siamini kabisa kama mama yangu alikuwa mchawi, nilimwambia. Lakini baada ya kumwambia nilishangaa sana moyoni kumwambia mtu nisiyemjua mambo yangu. Nilishangaa sana imekuwaje nikaongea na aya mtu nisiyemfahamu kabisa. Kwani wewe mchawi unachukuliaje? Unaonaje? Na mbaya au mzuri? Aliniuliza. Swali gani hilo dada? Uchawi ni mbaya, tangu lini uchawi ukawa mzuri? Nilimwambia. Sikiliza kijana, sikuambie kitu. Kama mzazi wako ameamua kukulishisha hivyo vitu, usikatae. Chukua. Kukataa ni kujitafutia matatizo, lakini pia kumtafutia matatizo mama yako, maana mpaka sasa mama yako hauwezi kupata amani huko aliko mpaka wewe utakapopokea mikoba yake, aliniambia. Niliguna. Unaguna nini? Naomba fanya ninachokuambia kwa usalama wako na usalama wa mama yako. Yule mama na yule baba walikufata na kukuambia kuhusu mali za mama yako. Wote sio watu wema, wanataka kukutapeli baadhi ya mali. Achana nao kuanzia sasa, mimi nitakuelekeza cha kufanya, aliniambia. Maneno yake yalinishtua na kunichanganya. Niligeuka haraka kumtazama, lakini hakuwepo, alikuwa ameshapotea. Niliangalia kushoto na kulia, sikumuona. Nilijawa na hofu na kuanza kukimbia kuelekea nyumbani. Nilifika stendi ya daladala kutaka kupanda gari niwahi nyumbani, lakini kumbukumbu ya maneno ya yule mama kuwa mama ana daladala ilininyonya damu abiria kichawi. Ilinisha nikaamua kutembea kwa miguu kuelekea nyumbani. Nilitembea nikiwa naifata lami, sikutaka kupita njia za mkato. Nilitembea taratibu pembezoni mwa barabara. Nilitembea pembeni barabarani, lakini kuna wakati mwingine nilijikuta nipo katikati ya lami. Nilitembea kutokana na mawazo. Nilikuwa nishatulia na honi magari. We boya, kama unataka kufa kafie kwenu. Yaani kila mmoja alikuwa anazungumza yale anayojisikia, na wengine kufikia hatua kunitajia maneno machafu.
Nilimwangalia, sikujibu kitu, nikaenda pembeni ya barabara na kuendelea na safari, lakini haukupita.